Guys. Oh, Omosh Jakababa one hour. Tuko Landos Cafe and Lounge ambapo tunakuletea show zetu kama kawa. Leo tulianza mchana mchana mpaka saa hii. I think after huu mgeni bado tuko na mgeni mwingine. So kabla niingie kwa mgeni yetu, tuko Landos Cafe and Lounge ambapo iko hapa B Center, hoteli yetu, ambapo ukitaka chakula mzuri, mahali pazuri pa kupumzika, kuja tu hapa Landos Cafe and Lounge. Ni mahali pazuri sana pa kupumzika. Sisi kama wana wa Landos tunawakisia Krismasi njema sana sana. Wacha tuingie kwa nini? Wacha niingie kwa sasa kidogo. Oh, tuko sawa? Tuko pamoja? Tuko sawa? Oh, hii ni Omosh One Hour TV. Kama kawa huwa tunakuletea show zetu, na niko na mgeni hapa. Ni mgeni lakini sio sana. Thing, wacha ndio tukiendelea kuongea ndio tutamjua zengi mengi. So introduction, karibu Omosh One Hour TV.
Asante sana, Mr. Omosh.
Yes.
And pleasure to be with you here today.
Welcome.
And actually, this is my first show to have with you. And I appreciate this type of platform that you have given me today.
Kizungu.
Accept my appreciation. Before I say anything, kwa majina, Silas Ogelo, AKA Koth Ogo Pesa.
Yes.
Nimekuja hapa.
Koth?
Koth Ogo Pesa.
Yaani mvua imepiga pesa.
Yes.
Mbona hiyo sasa?
Oh, hiyo jina kwa lugha yetu ya international language ya mother tongue.
Ilikuja aje? Ilikuja aje? Mbona
Oh, inakuanga kama Ngero.
uko na pesa? Uko na pesa?
Yes.
Uko na pesa?
So, sikiza maana ya jina yangu.
Maana ya Koth Ogo Pesa.
Yes, maana yake.
Continue.
Koth Ogo Pesa inamaanisha mvua imepiga pesa.
Ai.
Na mvua ikiwa imepiga pesa.
Mvua imepiga pesa ama pesa, mvua imenyeshea pesa.
Yote.
Wewe ni mtu wa Homa Bay?
Mimi ni mtu wa Siaya.
Hapana. Hapa hakuna. Hakuna.
Mvua imenyeshea pesa.
Hakuna. Hakuna.
Haya.
Mjukuu mtu wa Migori hakuna mwenye anajua Kiswahili bwana.
Twende nalo, twende nalo.
Kabisa. Kumbe kesho ni Christmas ya ukweli.
Gonga yote.
Nani mjukuu?
Ukitaka kubadilisha hiyo, kutafsiri hiyo sana kwamba naitwa Koth Ogo Pesa.
Mjukuu. Aya, Koth Ogo Pesa.
Mvua pesa.
imenyeshea Pesa.
Si mvua imepiga. Hiyo ni direct translation ambayo hatuwezi fanya.
Jaluo.
Si ni Kiswahili ya Homa Bay Siaya.
Hiyo ni ya Jaluo bana.
Koth Ogo Pesa.
Yeah, mvua imenyeshea pesa.
in Kiswahili Siku ingine usiwahi sema mvua imepiga pesa tena, bera.
Kama kawaida, mimi ni mwanabunge wa Jacaranda.
Wewe ni mmoja wa mwanabunge.
Mmoja wa mwanabunge la mwananchi ya Jacaranda.
Memba namba ngapi?
Oh, mimi ni member number 477.
Hey!
Ukiangalia biodata ya Jacaranda.
Muko four, when member?
Na pale biodata inasema tuko 530. Hiyo ndio iko kwa biodata. Registered members.
530.
Yes. Registered Members.
Continue.
So, mimi niko kwa wakati ambao walikuwa wanatengeneza groups, niko kwa group ya David Maraga. Na mimi ni namba 477.
Yes.
Sasa nataka kuongea kama mwanabunge.
Mwana mmoja wa bunge la wananchi ya Jacaranda. Karibu hapa Landos.
Asante sana, Omosh One Hour.
Mr. Yes.
I appreciate.
Welcome. Na we, najua we ni mwalimu kizungu, nitakupata tu.
No problem.
Continue. Niko na wewe.
Here I am. Sasa Mr. Omosh, nimekutafuta ili unisaidie kupata hii platform kama hii nizungumzie kuna issue ama trending nation.
Yeah.
Sasa hii ya trending ndio nimekujia.
Bwana. Oh, bwana.
Yes.
Oh. Kwanza nataka nikupee nafasi kwanza.
Asante.
Kuja. Abu kuja kaa hapa kwa kiti yangu. Kuja. Nimekubali ukae kwa kiti yangu. Kaa hapo kwa kiti yangu. Haya. Sasa tujifanye sasa wewe ni Omosh one hour. Sasa nataka unioji. Nataka sasa unioji. Juu wewe si mgeni, najua kwa nini nimekuweka hapo. Wewe si mgeni kwa hii kitu tunafanya.
Asante.
Sasa nataka unioji kwa dakika 5. Inge sasa wewe ni Omosh one hour.
One hour.
Mimi ni mwalimu Koth Ogo Pesa.
Mwalimu.
Mvua imenyesea pesa.
Yes. Pesa.
Continue.
Omosh one hour. Tukizingatia mambo ya elimu kama mwalimu, watu wamesoma zaidi, lakini unapata kazi haiko Kenya. Huenda ikawa ni nini inasababisha hii?
Come again.
Watu wamesoma, kazi haiko. Shida inaweza kuwa ni elimu yenye watu walipata ndio haikuwa imetosha, ama ni nini inafanyika? Watu wanakaa kwa nyumba na wamesoma na hawana kazi,
Watu wamesoma na wana kazi.
na hawana kazi. Yes,
Sasa swali ni nini nafanya nini inafanyika?
yeah. Hii ifanyike.
Oh, watu ndio wamesoma zaidi. Yaani watu wamesoma kuliko kasi.
Watu wamesoma kuliko kazi.
Kuliko yani watu wa Kenya wamesoma, yani kasi ni kidogo, watu wamesoma wengi zaidi.
Na Omosh, why do people go to school?
Ya.
Mbona watu huenda shuleni?
Oh, mtu ndugu yangu, shule ina depend na akili yangu ndugu yangu. Ndugu yangu unaweza kuwa wewe ni wa class 3, term 1, class 2.
Aha. Yes.
Lakini mtu amesoma sana. Lakini huyu mtu mwenye hajasoma na huyu mwenye amesoma, kuna kitu na mimi sijasoma, sasa wacha niite kitu inaitwa knowledge. Kwa sababu knowledge niko sawa?
Knowledge, knowledge, knowledge. Yes.
Knowledge. Ndugu yangu nakumbuka nikiwa class 6. Nikiwa class 6, hiyo ni 207.
Yes. Class 6.
So yeah, class 6. Kuna kijana mwenye hakuwa anaendaga shule. Sasa tulikuwa tunamuuliza, mbona sisi tunaenda shule huyu mtu aendagi shule? Sasa siku moja nilimuuliza, bana, kwani wewe kwa nini wewe uendangi bana? Sisi tunaendanga huko bana. Akaniuliza, Moses, ndugu yangu, mimi akili yangu si ya masomo.
Aha. Si ya masomo. Exactly.
Akaniambia, Moses bwana, ndugu yangu, mimi nimekaa chini nikaangalia nikaona bana, hata nifanye nini ndugu yangu, hii kitu inaitwa masomo haiko kwa akili ya.
Yes. Aha. Kwa akili yangu.
Sasa akasema hata kama ameanza kumove on na maisha yake
Mapema.
mapema. So ndugu yangu, ina depend venye akili yako iko.
Asante. Watu waende shuleni for right so for now we don't go to school actually to secure jobs, but we go to school to create job opportunities for ourselves. Sisi wenyewe tuende shuleni ili tujue njia ya kutengeneza pesa, so that ukirudi kwa kijiji
Mwalimu, mwalimu, mwalimu.
usiwe burden, ah? Yes,
Oh, wewe ni mwalimu
exactly.
na wewe umesoma sana. Mimi nimeenda kidogo mpaka mahali penye nilifika. But then mimi pia nilikuwa ni mwerevu ama
Ulikuwa mwerevu.
mwerevu? Nilikuwa mwerevu, sikuwa na kosanga hapo top 5.
Top 5.
Lakini kulingana na yale Bana mi baadaye mi ndio ni wacha dakika moja tu, dakika moja tu.
Lakini sasa nataka kukuuliza, kuna swali moja.
Nakuambia ndio mimi nikuwa Omosh. Ndio sasa mimi nikuwa Omosh. Nakumbuka nikuwa mdogo. Baadaye kitu ilikuwa inafanya mimi siendi shule mara mingi. Ilikuwa ni kulingana na tulikuwa
Mnateseka.
tunateseka. Unaona saa zingine unaona kuliko uende shule urudi ulale njaa, hapana. Wewe unakosa kuenda unatafuta kuni. Huko kwetu kuna nini, kuna soko ingine kubwa inaitwa Aram.
Arama, najua.
Aram Market. Unajua Aram?
Aram Market.
Sasa sisi tuna uendi shule, unaenda unatafuta kuni. Ikifika saa 8 almost 1 hour na kuni kwa kichwa, pap tep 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 mpaka Ram. Tukifika Ram sasa nakwambia vitu yenye ilichangia mimi yenye ilifanya sikufanya nini, sikusoma.
Yeah.
Unaona? So kufika Ram saa hiyo tunafanyia shilingi ngapi? 3.
3.
Unapata ndio upewe hii shilingi 3, umeweka kuni size hii na ni mingi. Ndio sasa kuni yako iende.
Na
Ndugu yangu, utakuwa umeweka mingi. So vitu mingi wanachangia mtu afanye nini?
lakini swali kubwa sasa,
Yeah.
hebu angalia maisha yako saa hii Omosh.
Maisha yangu.
Yes. Angalia maisha yako vile kuko saa hii. Alafu yani vile lifestyle vile, yeah,
Maisha ni nini? Lifestyle ni nini? Mimi bado hizi vitu sielewi. Maisha yangu, maisha yangu.
aya, jinsi unavyoishi, zile ambazo unaweza fanya kivyako, kama mwanaume you can pay your own bills, unaweza fanya vitu vyako kivyako bila kudepend kwa mtu mwingine, si ndio? Aya, na umesema vizuri, kulikuwa na changamoto mingi sana wakati wako wa kwenda shuleni. Vile unaona saa hii, na kuna wengine pia wamesoma, lakini huenda ikawa unawashinda kimaisha.
Yes.
Unaweza waambia wananchi nini kuhusu masomo na between knowledge and wisdom?
Ndugu yangu, sasa rudi kwa kiti yako.
Wewe unaweza waambia Wakenya nini?
Sasa wacha nikupe wisdom. Si ni wisdom?
Yes, sasa
Sasa kaa pale upewe wisdom. Sasa nataka nikupe wisdom, wisdom, one by one wisdom, one by one wisdom. Ndugu yangu, mtu asiwahi kukudanganya ati usisome. Ndugu yangu, masomo ni kitu ya maana sana. Hata kama ukiona maybe jirani yako, oh, umeona anachangiwa do, usione mtoto wivu.
exactly.
Oh, muongezee do mtoto asome. Juu akisoma atasaidia familia yako peke yako, atasaidia hiyo nini, hiyo kijiji mzima,
Kijiji mzima.
hiyo kijiji mzima. Saa zingine mimi nakaanga tu chini, oh, napiga tu mahesabu zangu, naona ningesoma sana, ningekuwa nimesoma sana, hata ningekuwa saa zingine saa kufa. Unanipata?
Yes.
Oh, Mungu, kila kitu yenye mtu anafanya, ndugu yangu, Mungu ndiye anajua kwa nini unaona for example kama mtu ni kiwete, pole kusema kitu kama hiyo, but kuna mtu kuna kijana mwingine hapa, for example hapa, wacha nitoe for example na yenye nimeona. Kuna kijana mwingine anaitwa Njoro. Njoro anapitaga hapo Jacaranda na gunia yake, na huyu Njoro anakasirikanga mbaya sana, na hata ukimuguza Njoro hivi, Njoro anaweza toa visu kama mbili hivi. Nao anasema huyu Njoro, Mungu angepea Njoro miguu ya Njoro zote mizuri. Pole kwa Njoro, mage Njoro pole, Njoro pole, Njoro pole.
Angeweza kufanya nini?
Yeah. Baadaye huyo jamaa kulingana venye anatembea, lakini akitoa kisu hivi, ndugu yangu. Sasa kila kitu yenye, yani kila kitu inaendaga na kila kitu pia iko na, wacha niseme kila mtu ako na bahati yake.
Exactly.
Yeah. Mwalimu, wewe ni mwalimu. Kwanza wewe unalipwa na wewe ni kwa yetu tunaita kojolo. Unajua kojolo ni nini? Unajua kojolo ni nini?
Yeah, naelewa.
Kojolo ni nini? Nataka uniambie kojolo kwa Kiswahili.
Au
Kojolo ni nini?
wale wakusaidia,
Wakusaidia.
Wakusaidia wale walimu wenye wako pale kwa ground wakusaidia.
Kojolo.
Yeah.
Kizungu.
The PTA teachers.
The PTA teachers.
Yeah.
So wewe ni kojolo. Umesema kwa Kiswahili ni
Kwa Kiswahili ni wasaidizi tu hao wale, hao walimu.
wasaidizi wa sasa nyinyi ni wasaidizi wa nyinyi ni wasaidizi, wewe ni umeandikwa na serikali ama wewe ni wasaidizi?
No, not yet, not yet. I've not been absorbed by the government.
Wewe ni wa serikali, wewe ni wa
Private. I teach in a private school.
sasa sasa nyinyi ni wasaidizi ya serikali ama nyinyi ni wasaidizi ya watoto
Yeah. Ya serikali.
ama ya watoto ya wamama? Nyinyi hata wewe ni wacha bwana.
Ah, unajua? Okay, hakuna walimu wa kutosha na serikali pia.
Wewe ni nyinyi mwalimu, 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 wewe ni mwalimu, hujaandikwa na serikali na umejaribu kuandikwa na serikali?
Yes. Huh? Yes.
Ushaijaribu?
Tumejaribu many times.
Ah, umejaribu mara ngapi?
Just twice. Lakini wacha nikwambie one thing.
Na hii yeah.
Wacha nikwambie one thing. In Kenya, huh? The Kenya we are living today, almost 1 hour. The Kenya we are living today.
Mwalimu, nataka kitu sitaki, wacha na cameraman nani, oh, mwalimu, sitaki uongee na Kiswahili mpaka hii so iishe, niongeleze Kizungu yote.
Yes. There is no problem. I have no problem with speaking English.
Nataka uniongeleze, nitakujibu. Wewe niongeleze Kizungu, usiniongeleze Kiswahili mpaka so iishe.
Oh, no, it's okay.
Kizungu yote, si wewe ni mwalimu?
Sawa.
Sasa wacha nijifunza, wewe ni mwalimu, mimi ni mtoto wa shule. Nataka sasa wewe ongea Kizungu, mimi sasa niongeleze Kizungu. Sasa nijifanye wewe ni mtoto, mimi ni mtoto wa shule.
It's okay.
Continue.
So, Omosh, in the real life today,
Yeah. Yes. Yeah.
for someone to secure a job in any position in this country,
Yeah. Yeah.
you have to have the two.
Two things.
One, you must have money to secure a job.
One, yeah, one. Continue.
Number two, you must be highly networked.
Yeah. Network. Like people like Omosh Jakababa, 1 hour.
Yes. Your network, yes. People like Omosh, yeah, exactly.
Almost 1 hour.
Yeah, you must have a network within the panel.
Continue. So money or what?
Network.
Continue.
So if you lack the two, definitely securing a job in any office in this country becomes a problem.
Yeah.
And that is why you will find that when you go to the offices, you will find most of the people who are networked, those who are networked, or the children who come from well-off homesteads, they are the ones who can secure jobs because their fathers will be paying token.
You just talk, bana. Yes. Yes. Yeah. They have money.
They have money to secure the jobs.
Continue. Yes.
But when you come to a common mwananchi, just a common citizen,
People like Omosh Jakaba, 1 hour.
yes, someone who was maybe very bright,
Continue.
struggled to be educated, but now it comes a point whereby the person is lacking someone to lacks money or someone to, we call them godfathers.
Continue. Money to pay. Go, yes.
We call them godfathers. So when you lack money and you lack a godfather, my friend, you will always, you are nothing.
You are not, you are nothing. So you are nothing.
You are nothing with your degrees and masters.
So you are ya Kizungu ya hawa. Yeah, continue. Kizungu.
So that is why,
No Kiswahili, no Kiswahili today. Bwana, Kizungu until further notice.
no problem.
Kizungu.
So that is why I would wish maybe to urge the government during the time that they are allocating these positions, they try to reduce the rate at which corruption is spreading into different sectors.
Yes. Yes. Yeah.
You get the point?
I get it.
So So that at least those who are the low living citizens can also secure jobs.
I get it. Ya kizungu ya.
Omosh 1 hour, I want to ask you a very simple question.
Ask.
How would you feel if you don't have a godfather?
Yes.
At the same time, when you go to any office, you are told at least huh,
Yes. Yeah. Yeah.
to pay a token.
A token. Yani, yani say something small.
Maybe someone is yes, yes, something.
Yeah.
Someone is asking maybe for 100,000 from you.
Yes.
And at the time that you are going to seek for the job, you have left everyone behind you empty-handed. No one is backupping you financially. Tell me, will you secure that job?
Oh,
Hii sio ni ya Islando. Hii kizungu mingi ambayo mnaleta hapa, tafadhali mjaribu Lavington. Hii so ni ya watu wa Islando, ni ya watu wa chini. So kama mnataka kizungu mtafute wazungu, muinterview wazungu. Tafadhali hiyo kizungu yenu mpunguze, hatusikii kenye mnazungumza tafadhali. Kiswahili.
Leo tuko na mwalimu in the house.
Mwalimu ameweka kizungu mingi bwana.
Na mwalimu bwana inakuja, tutaongea mpaka Kihindi kwa hizo bado mpaka China tutaongea bana.
Alafu tudivert turudi kwa 1 million.
Fellow member, continue.
Okay, so that is why actually, Mr. Omosh, through your table, kindly address the nation, advise the government
Yes. Yeah, yes, continue. Yes.
to be always to be fair during the time of disbursement or during the appointment, because you find that maybe 10,000 teachers may be required.
Fair, yeah. Yes.
And I want to assure you, there is someone who left college in the year 2009, has not been employed. When you go to these offices, they will always be asking you, number one, they want to know the experience you have.
Yes.
The big question that the government or these employers that they have to know, before they secure you that opportunity to work, where will you gain the experience that they want? Wewe ukienda kuandikwa kazi ya driver, unaambiwa we want someone with 5 years experience.
Experience. Five.
When were you given the opportunity to get that experience of 5 years? And you have never been given a platform.
Just wait, wait. You will be wait until further notice. Wewe unaambiwa utangoja mpaka Yesu arudi.
Na utangoja.
Utangoja. Oh, mwalimu, mimi bado nitarudi tu kwa mwalimu tu. Mwalimu, umefanya hii kazi kwa nini kwa miaka ngapi? Hii ya kusaidia nini kwa miaka ngapi?
Okay. I started immediately after my Form 4, and I did my Form 4 in the year 2011.
2011.
Yes. So coming 2012,
2011. Yeah.
immediately after my Form 4, I have got a dad who actually taught me this electronical engineering.
You are an engineer.
Yes, he's an engineer.
What about even you are an engineer?
For just a year, Yes, I was with him, but I never wanted to take that direction.
Even you are an engineer. Continue.
So I diverted because my grandfather,
To be a teacher.
yes, my grandfather, huh, used to tell me that the brain you have is a very sharp one that I will wish you to become a teacher.
Yeah, your grandfather. One day, one time, you will be what?
I will wish you to be a teacher, to be a teacher.
You are a teacher now.
So that is a blessing, and
Yeah. But you are Kojolo. You are not a teacher. Kojolo.
because I've not been given the platform by the government, I've not been absorbed.
Platform ndio hii nimekupea.
Ah, sawa. So I
Wewe unajua watu wangapi wana watch hii kitu yako? Maybe saa zingine unajua ukitoka hapo utaandikwa kazi. Hata mimi nitaambia William Samoei Ruto.
No problem.
Watu kama wale sasa inafaa waandikwe kazi.
We will appreciate.
Eh.
We will appreciate.
Mwalimu, ongea.
So that's why I am saying this. When I started this by 2013, I've taught from 2013 to date.
Yeah. Yeah.
I've been a classroom teacher. But when these opportunities come, they are grabbed By the will of people and people who are well networked. Sasa unapata sisi wanyonge, We can't secure The, okay, no problem.
Takupea disc. Kizungu.
We can't secure these positions because we lack someone to speak on our behalf. Neither do we have money to bribe the ground.
Yes.
You get the point?
I get.
So that is why you may find that someone is well educated but is not yet employed because he doesn't have the money to secure the positions or he's lacking a godfather. You get the point?
Yes.
So that is why most of the people, I said when we were beginning, I would wish to advise whoever is still schooling to date that the mentality of going to school so that you can be employed should be deleted as early as yesterday. You go to classroom to be creative so that you can secure your own job when you have not been employed. Apart from being a classroom teacher, I am a podcaster.
Ndio maana nilikuleta hapa.
Yes, I am a podcaster.
Hiyo ndio maana nilisimama kwa kiti yangu nikakwambia ukuje nikuje unihoji. Sasa mimi nikikuweka hapa nilikuja kwa nini na kufanya nini na kuweka hapo.
Thank you. So, if these positions can be secured equally, regardless to the background, regardless to whoever knows who, huh? Then I think most of the people will not cry outside here for having lacked employments. So those who are going to school, and that is why as a teacher, there is a very big challenge that these Gen Zs are facing outside here. They are well educated with masters and degrees. You get the point?
I get it.
But they are waiting to be employed because the 844 system during the Kibaki regime, the introduction of the free education. Did you know that knowledge was planted to people? That one was a direct planting because we had things to do with art and craft, we had things to do with music, we had to do things to do with home science. They were dissolved. They were there initially. Kibaki came and waived them, and they were combined into a bracket so that in primary, only five lessons or five subjects could be taught. You get my point? When the government realized that this free education failed in one particular line, whereby education was being planted into the people, but people lacked what we call the technical approaches. You know, initially before the free primary education, people were doing practical works like weaving, pottery, home science was being done, agriculture was, and I want to tell you, Ministry of Education should put agriculture subject as a compulsory subject in this country. Why do I say so?
Continue.
The backbone of economy of this country lies on agriculture. Tell me anything that you can eat in this country that does not come from the agriculture sector. Tell me.
Nothing.
Any food that you can eat that does not come from the sector of agriculture.
Nothing. Nothing, nothing, nothing.
So that is why people are speaking big, ambiguous terms. People are speaking big vocabularies that cannot be interpreted in empty stomachs. Why? Because the food production processes have not been made compulsory. So if it were my wish, were it be that I was the CS of education right now, the first thing I could have made as a legacy, putting agriculture as a compulsory subject in the whole country, because that is where the backbone of the economy relies or lies in this country.
Tell them.
You get my point?
Continue.
So, people speak linguistics. People speak English. People speak
Language. Repeat it. Repeat it. What?
Linguistics.
Linguistics.
Yes.
Continue.
Linguistics.
Yes.
They will speak English, they teach. Kiswahili, they teach. It means that they are, yes. My friend, you cannot put a teacher of English to go and teach history and government. Yeah. Because he based on linguistics. Now he wants to do maybe literature and any other thing.
Impossible.
So if the Ministry of Education can make agriculture to be compulsory so that all the learners in this country can get out of their respective schools after knowing what agriculture is and food processing procedures, then we can get helped. Our country or our nation will no longer lack food. And that is why napongeza sana, or I am actually congratulating His Excellency Mr. William Samoei Ruto, who tried, in fact, that is the first thing that I clapped Ruto for, reducing the agricultural products, their cost. Like, for example, the fertilizer from 6 or 7,000 to 2,500.
500.
Why did Ruto do that? Because he knows, and in fact, Ruto has managed the agriculture sector. And he knows that through agriculture, we can make the nation have food for food security.
Yes.
You get my point?
I get it.
Learners get to classroom empty-minded, empty-stomached. Almost 1 hour, I want to assure you, a teacher getting to classroom, a learner getting to classroom in empty stomach, my friend, no learning can take place. There can be no learning there.
Umesoma na uko njaa.
How? The brain requires energy for concentration. You as a teacher, you require energy to deliver. But where do we get this? From agriculture.
Mwalimu. Mwalimu.
Yes.
Mwisho wenye watoto walikuwa nafunga shule, uliuliza watoto walikuletea nini ya mwisho? Unajua siku hizi mnaletewa kila kitu. Na unaambia mtoto leta leta No.
In terms of appreciation or in terms of, huh?
No.
Yes.
Unajua siku hizi unaambiwa mtoto kuja na kitunguu, mtoto kuja na nyanya, mtoto kuja na omena mbili. Unajua kila mtoto akisanya omena mbili, for example kama kwa darasa moja uko na watoto kama 100. Mia, kila mtoto kuja na omena mbili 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 mbili.
Thank you.
Unajua hiyo omena inatosha mwalimu kukula.
Omosh, 1 hour.
Hata mimi unajua hizi vitu hata mimi niko nayo. Saa yote tu mtoto ananikujia, baba, hakuna siku na baadaye mtakagi sukuma. Baba, mwalimu amesema kesho tuende na nyama kidogo. Baba, mwalimu amesema twende na mayai. Baba, mwalimu amesema twende na samaki choma.
Omosh, I want to tell you this. When you go to, there is a school known as Nur Lazar
Wewe ni mwalimu wa?
Integrated Academy. I teach in Somali schools. These Somali are great friends of mine because I teach their children. I teach in a Somali school, pure Somali school.
Mwalimu, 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 just a minute.
But when you go there, you will find the legacy I left there in terms of agriculture. Yes.
Mwalimu, oh, nini imefanya hujaandikwa wewe ukifikiria?
Yes.
Ni kwa sababu twende tu mdogo mdogo, ni story tulikuwa tunapiga. Wewe kama mwalimu, no, unaona hujaandikwa kwa sababu hauna pesa na umesoma, ama hujaandikwa juu hakuna mwenye anajua kwa serikali, according to you?
According to me, I've not been employed because I lack connection or networking, your network. You know, even if you don't have money, but you are properly networked, my friend, you will make it.
Unaweza kuwa hauna pesa na kuna connection.
To some levels. Yeah.
Wenyewe hata mi naona
It can work. It can work.
Juu hata
You can fail to have money, but you are well connected.
uko tu sawa, juu hata mimi sina pesa lakini niko na connection mbaya.
But you are mbaya. You get that? So it's real. You can lack money, but you can be well connected. And Omosh, I want to tell the people today, I am a teacher.
Tell them.
But there is something that I must sound it clear here. I would wish to change a norm here, which says that education is the key to success. For now, under my own opinion, education is not the only key to success. For now that we are the current regime yenye tu sasa we are doing the CBC,
Say Gen Z regime.
That now we are now doing CBC.
Yeah.
Huh? Education is not the only key to success. And I do tell even my learners in class, failure in exam is not failure in life.
Really?
Somebody can fail in the exam because maybe you did exam when you were depressed.
But
You did exam when you were stressed.
That is truth.
You did the exam when you were sick. You did exam when you were unfit. So failure in exam is not failure in life. But you find most of the people after they have failed.
Abu nibadilishe hiyo kitu kwa Kiswahili, yani badilisha kwa Kiswahili ndio nielewe vizuri. Failure
Failure in exam is not failure in life.
exam is not failure
In life.
In life.
Yes, we have got people who failed in exam, but they succeeded in life.
So wacha sasa nitoe for example na wewe. Wewe ni fail, wewe si fail ama wewe ni failure? Haya, wewe mwalimu.
I'm not a failure.
Yeah. No. Sasa, nataka utoe for example na wewe sasa.
Okay.
Na,
For example, with me, I never failed in class, but now I'm failing in life.
Failure for example. But you
That's the reality.
Kiswahili.
Let truth be told. I never failed in class.
Kiswahili, hebu niambie na Kiswahili. Niambie sasa ni
I never Omosh, sikuanguka mtihani.
you are never failed in class. Yani wacha sasa nibadilishe. Haya, hebu niambie kwa Kizungu. Haya, twende.
Kuanguka kwa mtihani.
No. In Kizungu, not Kiswahili. In Kizungu, yeah.
In Kizungu. Failure in exam.
Yeah, failure in exam. Yani umefail kwa hesabu.
Sio kwa hesabu, kwa mtihani.
Kwa nini? Kwa mitihani, continue.
Sio kuanguka kwa maisha. Kumaanisha mtu hata akianguka kwa mtihani bado anaweza jijenga kimaisha. And that is why I told you clearly.
Bana, hiyo kitu ni uongo. Bwana, bwana, mimi nimesoma kidogo, sijasoma sana.
Okay, fine. Thank you.
Lakini ningekuwa nimesoma tena kidogo tena, ningekuwa mahali tena zaidi. Juu kuna vitu zingine pia yenye inafaa naweza fanya nifanye kama Omosh, lakini kulingana venye pia mi pale yenye nilifika naweza fanya nini? Maybe wacha basi tuseme maybe ukisoma,
Yes.
wacha kwanza tuweke masomo kama ni kitu cha maana kwanza, si ndio?
Yeah, exactly.
Sasa wacha tuweke uangalie maisha yako na masomo. Sasa soma masomo, weka kitu ya kutega nayo, unanipata? Sasa masomo weka ya kutega, maybe Mungu akikuona siku ingine utafanya nini?
Nakupata.
Utapata kazi.
Utapata kazi.
Sasa angalia sasa maisha yako yano hiyo yenye ulikuwa unafanya nini, ulikuwa unasoma, which means hizi vitu zote bado ni sawa, lakini bado tunarudi kwa masomo ni kitu muhimu zaidi.
Ni sawa. Kwa masomo.
Mimi hata nikipata mtoto yangu ametoka shuleni na ameenda kuchukua nini, anacheza, maybe atoke shule aende agonge mpira, hiyo nimejua ni kuna 1 million ya William Samoei Ruto, ama atoke shule pap kitabu asome.
No problem. Good. But I want to ask you, how much do you think Cristiano Ronaldo is earning in a week?
Ask me. A lot of money.
Yes.
A lot of let me say a lot of millions.
Which school did Cristiano Ronaldo go?
I don't know, but he's a learned person. Cristiano Ronaldo.
Not
Ah, no. Bwana.
Cristiano Ronaldo.
He's a learned person. Baya. What are you saying, bwana?
Omosh, I'm telling you the reality. Cristiano Ronaldo ni mtu hata form 4 kufika.
Why do you know?
But we are teachers, we are researchers.
No.
A teacher is a researcher.
Are you Ezekiel?
Then Google, Google there, Google there.
Ama you Owuor?
You will realize that Cristiano Ronaldo ni mtu mwenye hata class 8 huenda ikawa hakufika.
So you want to tell me?
But he's earning millions per week.
No, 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 no. No, you want to tell me Cristiano Ronaldo class 6 dropout?
Exactly, I can even say that.
That's a lie. A lie.
What of if we confirm before the camera?
No, no, that's a lie.
Jamaa ako sawa.
That's a lie.
What of if we confirm in the camera?
No, no, No.
Kwanza walikuwa maskini mbaya.
Bana, Cristiano Ronaldo is even hata kufanya class 8.
Wewe ni fan wa timu gani?
Manchester United since I was born.
Ai. Manchester United.
Tangu azaliwe.
So that is why Omosh, just agree with me. Failure in education is not failure in life. That is one.
Mwalimu, Mwalimu.
Number two.
Niko na mtu Jacaranda, ninakuwa jamaa mwingine Jacaranda, ako na degree 11. Lakini
Na akona kazi gani?
Ako, nimesema kuna degree, lakini saa zingine anakujanga naangalia mtu ya degree na nione vitu yenye mtu wa degree anafanya.
Omosh, thank you for recommending me. So he has succeeded academically. Has he succeeded in life? Answer me. No, he has succeeded academically.
No, no. Uko sawa, uko sawa, uko sawa.
He has got papers. But has he succeeded in life?
Uko sawa. Maybe. Hello. Maybe, wacha sikia nikwambie. Maybe kitu nilifanya maybe haja succeed kwa maisha yake. Maybe anyuola. Anyuola ni ile familia.
No.
No. Hiyo pia iko.
No, let us not bring a blame game here, bro.
No, no. That is hiyo ni kitu yenye iko.
No. We are not going to bring a blame game here. We are not going to blame anyone here.
Even bwana, you have anyuola.
Kuna kitu
I have no problem. There is something I am trying to bring into your attention.
But put it in your mind.
Just get me clearly.
But anyuola iko.
Yes, I know they are there.
Put it.
But we cannot be aiming at blaming Anyuola every now and then. Let us be realistic. When you go to school and you lack employment, how will you become successful in life?
Anyuola ndiye amechangia.
Ati sasa hiyo ni Anyuola imechangia. Let us not be blaming everyone every now and then.
Tufanye hesabu hata wenye wanamiliki bilioni hapa Kenya, mabilioni haya.
And I want to tell you, 90% of billionaires in this country are businessmen and entrepreneurs.
Nataka nikwambie kitu.
Are entrepreneurs. That's the reality.
Nataka nikwambie kitu.
Omosh, I want to plead.
Nataka nikwambie kitu.
Yes.
Kuna tofauti ya maskini na tajiri.
Kuna tofauti.
Tofauti ya maskini na tajiri iko hivi. Mara yangu ya kwanza kushika 100,000.
Huh?
Mara yangu ya kwanza kushika 100,000 nilifurahi last year. Mimi 100,000 nimekuja last year. Nilifurahi sana. Nikaangalia niko na 100,000. Aya, nilifurahi sana. Sasa nilikula hii 100,000, nikakula, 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 nikakula hadi ikaisha yote. After kuisha yote tena nikaanza fresh kuitafuta. Unanipata?
Yes.
Lakini unapata tajiri. Hello, tajiri ako na hata kama ako na kitu kama 300 million kwa akaunti yake, lakini bado unapata anaamka asubuhi na mapema anaenda kutafuta.
Kutafuta.
Lakini wewe umepata hata kama ni 50,000 peke yake tu, peke yake 50,000 tu peke yake, ndugu yangu, hautafanya kitu yoyote mpaka 50,000 ifanye nini? Iishe. Ndugu yangu, ukiwa mtu kama hiyo bado maskini, utabaki tu maskini.
Omosh, I want to tell you one thing.
Tell me.
In this country or in this world, huh?
Yeah.
Employees will never become rich. There is no employer who will always want an employee to be richer than him or her. Mark my words, Omosh.
That is truth.
There is no employer who will always want an employee to be richer than him. And therefore, I am quoting it now. Omosh, as at The current moment, I don't want anyone now to maybe to connect me to be employed. I want someone to connect me to be an entrepreneur. Yes, because when you go to Siaya County, we have got even class 3 dropouts who are running very big premises within the country. And they are there. Class 3 dropouts are running very big premises. They are entrepreneurs. They have succeeded in life, but they failed in education. So that is why I'm saying, just being employed will never make you rich. That is one. And if you want to become rich, don't you agree to be employed. And as I'm requesting whoever will connect me, I don't want to be employed. I want to become an entrepreneur.
So hii scenario ya Wajaluo ya kwamba anafanya kazi niandikwe kazi ni tajirike, hiyo ni kitu ya upuzi.
I do business. Ni upuzi mtupu.
So hiyo ni the reason why Kikuyus community and Kisii community wanatushinda na jamii ya Somalia na Hindus.
Na Hindus, because they base on business and agriculture. Hebu niambie, the economic activity ya Wakikuyu ni nini? If not
Agriculture and business.
Yes. So they are doing trading and agriculture. Are they not rich? They are richer than even the Luos. Luos are speaking very big ambiguous terms, very big vocabularies, but pocketless.
Even you bwana, hata wewe.
Pocketless. Yes, me included.
Even you, you are a Luo.
Pocketless.
Speak like a Luo bwana. Don't joke bwana.
So we don't want to ever now, we don't want to be employed. We are tired. I have been employed for the last 11 years. So let us base to be allocated bigger percentage when it comes to financial disbursement, if not the sector of education.
Education, guys, true.
Who is the basic founder of that president? Ule President William Samoei Ruto, if he never attended classroom and was taught by a teacher, if that doctor in the hospital was not taught by a teacher, if that professor, if that advocate or lawyer, if that judge, the chief justice in the court did not go to school, and you find that these teachers who are doing a lot of work and are trying to mentor very prominent leaders, they are the people wenye wanakanyagwa chini kama takataka.
Nataka Omosh Junior ako wapi? Nani? Hii debate, hii debate, hii debate, hii debate, hii debate. Nataka siku ingine nilete pia nini? Nilete daktari. Unaona venye mwalimu anatetea upande wao wa walimu. Sasa mwalimu tena ameona sasa udaktari ni kitu bora sana, kitu muhimu, kitu muhimu kabisa kabisa.
Si hapana. What I am trying to bring on board.
Sawa, ni mwalimu.
No, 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 no.
Kwa sababu yeye ndiye anafundisha
No. What it is the teacher who is rotating here.
Mwalimu pia anaona mwalimu pia yeye pia anaona yeye pia ndiye amebeba maisha ya nani?
ya kina Ruto.
Na wakati ambao President William Samoei Ruto, bwana, I am addressing President William Samoei Ruto.
Kama wewe ni mwalimu, kama wewe ni mwalimu, kama wewe ni mwalimu,
Education sector should be given the first priority in this country.
Si Ruto ameweka 720 something billion allocation.
Yes, no, but we are appreciating that.
daktari, kama wewe ni daktari hapo, next nataka daktari na mwalimu.
We are appreciating that because he has seen, he is trying to embrace the work the teachers are doing, and we are congratulating him for that. But what of during the other times? Were the last regimes considering education?
No.
If you find that, I'm sorry to say this, huh? During Matiang'i's reign, Matiang'i is the one person who woke up from his bed, huh? Went to the camera and decided to change the color of the school buses to be yellow without consulting the stakeholders. Why did he do so? Because anaona pengine hata hawa
Our stakeholder ni wakina nani?
Hii ndio nataka nimjue.
Stakeholder ni wakina nani?
stakeholders are the people we have got. We have got the KUPPET, we have got the KNUT officials. Those are the education stakeholders that were supposed to be consulted.
Not and KUPPET.
Wenye wanasimamia the primary and the TSC, Teacher Service Commission.
Na TSC.
So there are three.
Did Matiang'i consult any?
No, kwa sababu yeye ni waziri.
Because anajionea yeye ni mazi, alafu why did he decide even to do that? Anaona pengine hao walimu hawana sauti. Bwana, tunataka walimu wakuwe na sauti kwa sababu they are the backbone of every sector.
Mtu anafanya sijui trading mara nini nini.
Agriculture si ya walimu.
Agriculture si ya walimu. Huyo agriculturalist atajuaje?
Wacha weke kwa serikali. Oya, wacha tukutoe kwa hii kwa jolo uingie kwa nini?
Sawa.
Uingie kwa serikali.
Sawa.
Mwalimu ameongea kisungu mingi sana na bado hana kazi, ameandikwa tu na raia na naitwa aje?
The BOM, Board of Management.
So hizo kisungu zake zote, watu kama hawa ndio inafaa tuwafanye nini? Waandikwe kazi. So tafadhali, tafadhali, oh, ni nani anasimamia hiyo sekta? Hii sekta nani anasimamia?
Education.
Yeah.
Somebody Ogamba.
At who?
Ogamba, Ogamba.
Ogam.
Ogamba.
Ogamba.
Yes, Ogamba.
CS Ogamba.
CS Ogamba wa education.
CS Ogamba. But si walimu wamechukuliwa bado? Wamechukuliwa kweli? Walimu wamechukuliwa?
Kulikuwa na like 20,000 new teachers, but sidhani kama 10.
It is 10. Yeah.
Si Mheshimiwa Rais alisema 20.
But
Sasa ni nani anasema ukweli? Juu rais
Sasa wacha basi nani Rais William Samoei Ruto ni hii sasa Omosh ndiye anakuomba. Babe umesikia amesema yeye ni member ya Jacaranda. Na Jacaranda babe kuna wasomi sana.
Daktari, lawyer.
Umesikia jamaa ameongea kisungu zingine hatari hatari. Na hizo kizungu zake zote hajaandikwa na serikali bado. So mimi naomba tu hiso yangu, naomba tu bana ipate change. Tukiongea tena hivi tena nione tu bwana umeandikwa unafanya kwa serikali. So wacha tu anaitwa Ogam, si ndio?
Ogamba.
Ogamba. Anaitwa Ogamba.
Ogamba.
Ogamba, tafadhali. Mimi pia ni wa Jacaranda, mimi pia ni member hapo. Bwana, round chance ikikuja Ogambi, tafadhali. Tafadhali, tafadhali. Hata si mtupe chance bwana. Hata walimu tano tu. Na uanze na huyu mwalimu. Tuchukulie huyu mwalimu bwana, ni mtu amesoma sana. Lakini kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi.
Exactly.
Akaona kuliko achukue kikombe aende tao kugonga tap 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 aombe. Unajua ile wanalipwa pesa yenye mtu anataka, mtu anakulipa pesa yenye anataka. Si ndio?
Yeah.
So tunaomba tu kwa unyenyekevu. No. Kwanza hebu soma namba yako.
My contact 0743 99 49 50.
Maybe saa zingine unaweza pata pia private pia wenye pia wanalipa poa. So pia kama unajua pia uko na private yako yenye alipa vizuri. Na umesikia jamaa amefundisha mpaka umesema Sudan ama wa Burundi?
As at the current moment I'm teaching in Somali schools.
Somali, Somali, Somali.
Yeah. Yeah.
Yeah. So wa Somali, tafadhali mwalimu wako, huu ni mwalimu wako hapa. Mwalimu anaongea kizungu mingi sana. So tafadhali kama uko na kazi yako maybe unafanya kwa uko na shule yako private, piga hiyo namba ya mwalimu. Mwalimu sema namba yako ni 07 43
43 99
99
49
49
50.
So sisi pia tutafuatilia hii nini, tutafuatilia hii story pia. Na hii sasa tunaomba bwana William Samoei Ruto, hii ndio so moja peke yake tu ndio Eastlando, moja tu peke yake. Na hapa ndio tunasema ukweli. So tunataka sisi pia vitu yenye tumeongea hapa pia raia pia waone bwana, hapana. Pale kuomozi pia mtu akitoka atoki bure. Tunatama nitafurahia pia ukinichukulia mwalimu hata pana. Mimi nilikuwa kwa show ya Omosh wana wa pale, lakini nilichukuliwa sasa hii mimi ni jeshi mahali, mimi ni mwalimu mahali, nitafurahi. I think kama leo nimekuwa na youth leader wa Siaya. Wa Siaya sio Buru. Sio Buru Odinga. Anaitwa Baba Beki. But nimekubali, nimeongea na governor akakubali kumbaia simiti 30.
Nimempigia tu gavana, tukua hapa live. Gavana kubali kumbuy hizo nini, hizo simiti 30. So tunataka vitu kama hizo. Ni sisi tuinuane. Ni sisi tuinuane. For example, mimi hii platform hii nakupea platform. Wewe ujiongelelee. Kuna kitu maybe saa zingine wewe unajua yenye mimi sijui. Naweza kuwa niko na midomo mingi lakini wewe umesoma unajua mingi zaidi. Unaona?
Yeah.
Maybe saa zingine hiyo kizungu yako mingi ama hiyo masomo yako mingi, tukikuja na mimi mwenye sijasoma, tukuje tuweke akili yetu pamoja, I think tunaweza enda mbali. Hii ndio maana mimi nilifungua hii nini, hiyo OMOSH One Hour TV itusaidie, ni maneno yetu isikike, ambapo raia ya chini mwenye akifanya kitu ifike mahali ionekane. Ndio maana mimi niko na platform hii, niko na platform kubwa. I think niko kwa TikTok na niko kwa Facebook pia bado na niko kwa YouTube, na hizi vitu zote ziko active. So tunaomba tu hivi, mtu akitoka kwa show ya almost 1 hour, naomba tu venye nimefanya ya huyo nani, huyo baba Beki akapata simiti, akapata simiti 30. So William Samoei Ruto, hii pia bado naomba tu, mimi najua nikiomba hautaninyima sana, so nipe tu walimu watano tu peke yake, nitakuwa juu. Shida naye tuko nao bana Jacaranda watu wamesoma by the way. Jacaranda watu wamesoma sana, watu wamesoma zaidi sana, lakini maybe unajua kuna venye watu wamechukua Jacaranda sijui ni place zingine, place inakaa aje, hapana. Lakini saa zingine tu kama hakuna kazi ya kufanya, hebu kuja tu hapo jioni, ukae tu hapo kwa gunia, usikie venye hao kizunga nya jamaa wanaongea. Unaona? Yaani ni mtu akae hapo, maybe saa zingine mtu mwingine akae hapo juu ya sio kupenda kwake, anaona tu kulika stress muwe kwa nyumba, wacha fanye nini, wacha kuja Jacaranda atulie na watu. Ndio tunasema wacha tusapotiane. Unaona? Nimesema maybe saa zingine maybe niko na connection. Na sasa mimi connection yangu nimeleta ndio hii iko hapa. Na pia Mungu pia alinisaidia. Hata kama sijanunua kila kitu, but niko na kila kitu yangu. Na niko na timu yangu pia. Na hata bwana tujaona bwana mheshimiwa mwenye ametupea Christmas bwana. Mujuku. Mujuku yuko. Omosh. Mumepewa Christmas kuna mheshimiwa ametupea Christmas kweli kama tumetoa sala kweli?
Hapana. Si watupe nini? Nimeona Oscar Sudi akipeana nini? Si nyinyi ni watu wa serikali.
Na sisi watu wa serikali tulipeana 1 million Jacaranda.
So what do you mean?
So si maybe sasa ile 1 million ile ilikuwa ya nani?
Ya serikali.
Tutoe kwa serikali, ile ilikuwa ya Ruto. So maybe tunaweza pata ya governor Sakaja amepeana.
Sijaona mahali.
Wewe governor wako ni nani?
Nimeona tu ya Omanga.
Omanga. Omanga ni wa Siaya?
Si Omanga ni ya Nairobi. Si anataka women.
Omanga anataka women rep hapa.
Omanga moja.
Omanga ni nani?
Moja tu, Beatrice Omanga. Si Omanga tu unajua.
Anataka
Women rep. Si Omanga moja unajua.
ule Mkisii.
Na hiyo tu Omanga moja, hakuna mwingine.
Oh, anarudi tena. Hey, kwani yeye achoki? Kwani si kuna women pastoralist nani ndio
Asimami, ameogopa.
amewacha?
Hakuna Raila. Si wale ndio walikuwa na watu wa kwa koti ya baba. Ametangaza simami. Baba yuko.
Already ametangaza.
Ametangaza simami.
Hey.
Simami.
Omo, so tufanye mpango. Tusanye sanye uende hapo. Kama huwezi enda simama women rep.
Mimi naenda kusimama kijana rep.
Kijana rep.
Mimi naenda kusimama kijana rep. Kijana rep, umewahi sikia hiyo? Hujawahi sikia? Kijana rep. Niko na pesa. Niko na do.
Wewe ndio bank. Omosh. Wewe ndio bank.
Mimi natembea na bank. Banki kuu ya Kenya.
Pea mwalimu 1000.
Sitembeangi na pesa kwa bag.
Ah, so umesema uko na pesa, pea mwalimu 1000.
ATM ndo pesa na iko hapa.
Mtumie 1000.
ATM tunaenda kwa bank.
Mtumie 1000.
Unajua kitu inaitwa ATM?
Omosh Junior. Pea mwalimu 1000.
Ndio nimekuuliza, umejua kitu inaitwa ATM?
ATM baadaye, wacha nikupe story ya ATM kidogo tu. Mara yangu ya kwanza kutumia ATM. Nimeingia Greenspan Omosh. Kuna mtu alinifunza kukuwa na hiyo ATM. Sasa niko nayo. Nisaweka venye nilikuwa na venye nilipewa nikaweka 40,000 ndani. Sasa sitaki mtu ajue, sitaki mtu ajue sijui. So mimi nilidhani ukienda pale uonyeshe hiyo kitu hivi, pesa inafanya nini? Sinatoka. Sasa unajua nikaweka ikafanya ikalia tu. Mimi nadhani pesa inafanya nini?
Inatoka.
Inatoka. Pesa itoka. Bana nilikaa hapo dakika 10.
Si ungeuliza.
Ikabidi sasa sikia nikwambie venye niliuliza. Sikuuliza ati ni aje. Nikasema kwani leo hii kiti imekaa aje? Kwani leo hii kiti inakaaje bana ifanyi? Venye aliangiza ati sasa venye mimi venye niliweka hivi nikangoja pesa nayo naona, lakini najua kuna mtu atafanya nini, atanipea.
So
Wacha tumalizie.
Haya.
Mwalimu.
Yes. But there is one thing, Mr. Omosh, 1 hour.
Yeah.
That is going to work differently with me.
What? Hiyo nini hiyo?
Oh, Mosh, for me, with the financial incapabilities I have and all the responsibilities I see that I should carry.
yeah,
Huh?
No.
Sitaki kazi ya kuajiriwa. I don't want to be employed.
Unataka kazi yako.
I just want, if someone or a well-wisher can help me have my dream goal of becoming an entrepreneur. I run my own business, I become my own boss.
No.
Yes.
No. Sasa dream yako ni?
I want to become an entrepreneur. That is it. Na ikishindikana, MCA Southeast Alego Ward pale kwenye Consolata Madoho anafanya nothing, niende hapo. Mambo ni mawi, but kazi sasa ya being employed, that I should be getting to work at this point and I live at this point, I am given a stipulated amount or the salary payment payout, hiyo haitanifikisha kwenye ninataka. It won't help me much. I don't want to be employed. I want to be my own boss. I run my projects. So any well-wisher who will wish to help me, any well-wisher who will wish to help me, with me, I don't want to be employed. Most of the millionaires are not employees. Most of the billionaires are not employees. Because there is no employer who will always want you to be richer than him. So when I become my own boss, by running my own businesses, running my own projects, I am quite optimistic that I'll reach the level that I want my life to be. But being employed for now,
you don't want.
We won't help me. Won't help me. Let me be supported to run businesses. Hii akili imebeba vitu mingi.
Na si ulimletea 1 million Jacaranda?
Hiyo 1 million fell under the hands of conmen who found themselves as conmen with individual conmen and form a group to go and plant themselves at Bunge la Mwananchi la Jacaranda as the leaders.
Not to serve the interest of wananchi, but to serve their own interest. So Bunge la Mwananchi la Jacaranda has got no leaders. Conmen are the ones that are there. So that 1 million has not helped. And Omosh, 1 hour, I'm saying this before the camera. 1 million that Mheshimiwa William Samoei Ruto has not helped the common mwananchi. It has been grabbed by few individuals. And Omosh, do you agree to tell you one thing? Do you allow me to tell you one thing?
You are allowed.
Thank you. Omosh, I want to categorize you, not because maybe as a friend or any other thing. Omosh, you are wise a million times than the president of Bunge la Mwananchi la Jacaranda. And I can prove. President ya Bunge ya Mwananchi la Jacaranda failed under three dimensions.
One.
Number one, he failed in this manner. He agreed to carry the money that never belonged to him. That is a failure. It means that he is a grabber. Number two, that was a public fund. Before any form of disbursement, there was supposed to be what we call public participation that the president of Bunge la Mwananchi la Jacaranda was supposed to go and carry in the Bunge square to ask wananchi their interests. Who told the president that wananchi wanted packets of flour? Who told him? Did he go to the people? Then number three, I said he failed in three dimensions. Number three, the Criteria that was used for the distribution of these packets of unga or of maize flour was very wrong.
Last, not least.
And this regime is foiling, dismantling, thwarting. In fact, they are the people who are hindering and blocking the development of wananchi wa Jacaranda. Sasa nimekuja kugundua tuko na wananchi wa bunge na tuko na wenye bunge. Tuko na wanabunge na wenye bunge. Sasa pesa ya 1 million ilienda na wenye bunge, sio wanabunge. Na wenye bunge ni these categories. Kuna president, sijui speaker, sijui CJ, sijui attorney general. My friend, these are seats. Hizi ni viti vya kutafuta unga hapa Nairobi. Where did the attorney general fail? He failed when he failed to advise the president on what to do. The attorney general is the legal advisor to the president. What did he advise the president to do with 1 million that was brought? He never advised the president. He failed. Number two, why do I say that the president is a con man? Because he even conned his deputy. And all the boards of management la bunge, everyone is crying over this person. So kama tuliletewa 1 million, just as you've said, I want to thank these three people. Number one, I want to thank His Excellency Mr. President William Samoei Ruto for actually offering us a gift for Christmas. Number two, I want to thank Mr. Oketch Salah, because had it been that he were not a right man, that money could have not reached 100%. No? Pengine he could have said, "I have been given 700,000," yet he was given 1 million to go back with 300. But when he was given a million, he brought it fully. In fact, it was cash that we cannot say that even there was even a form of transaction that made it to be deducted. You get my point?
I get it.
I want to thank the Bunge la Mwananchi la Jacaranda ambassador, Omosh One Hour, for having getting that connection to an extent. And I'm feeling Juogi is telling me right now, when you will be delivering another 1 million to another bunge, huh? Through the connection you have on that bunge, just allow Juogi to change your title from 1 hour to 1 million.
Not Omosh, Omosh.
OMOSH 1 million.
Hey.
And from today, that is actually, Omosh, I'm telling you the reality. We want to change the brand from 1 hour to 1 million.
Omosh from 1 hour to 1 million. Hey.
So we will be calling you Omosh 1 million.
1 million. Hey, almost 1 million. What?
You did a great thing. Who has ever brought 1 million in that bunge?
Sasa hii 1 million, sasa hii jina yangu imekuja 1 million juu Ruto alinipea 1 million.
Na bado atazidi kukupea because he has trusted you too much na wananchi. You did your part. And you are a very wise man. You are wise a million times more than even the president for having agreed to carry money that does not belong to him. My friend, you are very wise.
Wa
Kuongea Kiswahili mingi na Kizungu mingi si wisdom. That's the reality.
Maneno yako na wananchi ukimalizia.
Maneno yangu na wananchi. Okay, I want to talk under these two dimensions. One, as a teacher with me, I'm speaking my mind. Huh? And being employed, for now, I don't see it bringing me what I want. But Mr. President, Mr. President, these two sectors, the agriculture sector, put more effort. This is the backbone of the economy of this country, Mr. President. Number two, education sector. These teachers are the backbone of academics in this country. Someone cannot be a lecturer if he was not taught at PP1, was not taught in nursery, did not do the standard 8 or the KCP and the KCC and whatever. They passed through the hands of able teachers. So I am urging Mr. President, kindly put more effort on agriculture sector to empower our economy, to put more effort on education sector to empower the education system in this country. Lastly, just a piece of advice to wanabunge la wananchi Kenya mzima, sio la Jacaranda peke yake. Wanabunge, I would wish to say that don't elect politicians, but elect leaders. Because we have got the difference between a leader and a politician. A politician is someone who is self-interested, will always be working on his own, just for his own interest. But a leader will be working for the interest of wananchi. So I would wish bunge la mwananchi mwaso la Jacaranda, kuna bunge yenye ilianzika hivi karibuni, saa hii washapata basi. Nyinyi bado mnazubaa mkitafuta token zenye mnataka. To any other bunge that is going to receive 1 million, my friends, kindly use that 1 million economically in a manner that the common mwananchi will feel that the president recognized our bunge and gave us a token for a Christmas gift, so that you can challenge our bunge that is led by a few cocoon that is thwarting and is there to grab everything that belongs to wananchi, so that you can give them a challenge, because we want this regime to go home and we want evidences. Evidence is 1 million reached that bunge, they used it effectively. 1 million reached that bunge, they used it effectively. Another million reached the other bunge, they used it effectively. But in bunge la mwananchi la Jacaranda, the amount of money that the ambassador, OMOSH 1 hour, took the money and surrendered to the office, the office has failed the people and should go home. All in all, I wish you all the best. Thank you, Mr. Omosh 1 Hour,
Merry Christmas.
for this platform. Have a Merry Christmas and a wonderful, happy New Year. Looking forward to meet you in the next show. Love you.
I think, hey. Mwalimu amegonga yake yote.